Watu wengi walitarajia kwamba mkuu wa mkoa atasema mimi mkuu wa mkoa ndio nilienda kuwafungulia wananchi ili watoke kwenye ndege. Lakini ninyi ni mashahidi, tulisema jumuiya ya wavuvi waliokuwa kando kando ndio ambao waliweza kuwa wazuri wa kuzamia na kutoogopa maji katika kuwaokoa wenzetu. Mungu mwema awabariki sana. Jambo kama hili huwa halipo mahali popote, lakini Tanzania na hasa Bukoba tumeushangaza ulimwengu kwamba kumbe wavuvi wanaweza kuokoa ndege, wavuvi wanaweza kuokoa watu walioko ndani ya ndege. Mungu mwema awabariki sana na tujipigie makofi mengi. Makatibu wakuu hawa wamekuja hapa kwa mioyo yao, lakini wamekuja hapa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyekuja hapa Bukoba kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba nenda kawaone wale vijana kwa kazi kubwa walioifanya. Kwa makatibu wakuu hawa wanachokuja kufanya hapa ni kuwaambieni tuendelee na kazi nzuri mlioendelea kuifanya kwenye ziwa hili. Lakini ninyi mtakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa pia na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais angelikuwepo hapa nchini kwa wakati huo, nina hakika kwa moyo wa mama yule angekuja hapa Kagera kuungana na sisi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilipomwambia kwamba nakuja hapa asubuhi, akasema nipelekee salamu zangu, lakini nenda kawapatie milioni 10. Rais Samia oye! Rais Samia oye! Sasa pesa hizo nikaambiwa hakikisheni wanaweka kwenye akaunti ili zisije zikawaua wakaanza kugombana. Na kwa bahati mbaya mimi nilikuja nazo hapa. Nilikuja nazo hapa pesa. Sasa leo hii mwisho kesho, nataka mtendaji na wale wenzangu wote kutoka ofisi yangu kuwe kuna akaunti ya pamoja na uongozi wa haraka, ili milioni 10 hizo ziingizwe huko ndani kwenye akaunti hiyo. Kama mimi nadanganya, katibu tawala yuko hapa, eti humo si nimeweka hela kidogo. Ah, fungua, toa kwanza kidogo. Huyu jamaa anakaa anaonyesha bahasha kumbe ameweka sangala. Hizi ni baadhi tu. Hizi ni nini jamani? Ni baadhi tu. Yaani kama muamini au niziache kwa kiongozi wenu mmoja ili kesho twende nazo tukaweka kwenye akaunti. Hapo si hapo bwana. Kwa hiyo naomba niwaambie kitu kimoja. Rais wa nchi, mama yenu, mama yetu na mama mtu mwingine, amesema mkawapeni milioni 10, na sitaki kumuona kiongozi yoyote anawapangia matumizi. Ninyi mtakachokifanya kumwenzi vizuri rais wa nchi, mnaweza mkaitumia hela yote kufanya vitu ambavyo hata havieleweki, lakini kumuenzi rais wa nchi, naamini mtafanya kitu kinacholeta na kinachotunza kumbukumbu ya wema wake. Najua mtafanya kitu kizuri. Kama mmesema boti inaweza kanunuliwa kwa milioni 2 na injini ikanunuliwa karibu kwa milioni 5, kwa nini msinunue kitu kizuri mnachoweza kusema Samia Suluhu Hassan boti ambayo inafanya kazi zake vizuri, ambayo inafanya kazi ya umoja. Sasa mkifanya kazi kwa namna hiyo, mtakuwa mmefanya kazi moja nzuri sana. Na ile ahadi ambayo ameitoa rais kuhusu kijana wenu, kijana wetu huyu ndugu yetu Majaliwa, ninaombeni sana kwamba wapo watu ambao wangetamani pia wafanyiwe kama Majaliwa, lakini naomba niwaambie kitu kimoja, bahati ya mtu hailaniwi. Hata mimi mkuu wa mkoa naweza kuwa na hela zangu hapa, lakini nikampenda binti fulani hapa, lakini nikaonyesha na hela zangu na binti akanitolea nje. Akaja mvuvi wa Nyamkazi akambeba Swaga kwa raha kabisa. Uongo jamani? Wewe bahati ya mwenzako usitolee macho, au sio jamani? Tunamtakia kila la heri ndugu yetu Majaliwa, lakini na nyinyi pia tunawatakia kila la heri lenye baraka, muweze pia kufanya kazi yenu vizuri, lakini kumbukeni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapenda ninyi sana. Na sisi tutaendelea kuwaambia Watanzania, kama mjawahi kuona kuna umoja wa wavuvi Tanzania, njoni mjifunze Nyamkazi. Hapa Nyamkazi nataka ninyi muwe mfano bora katika nchi yote. Nataka mambo haya yakianza, msigombane, muishi kwa umoja, muishi kwa undugu, na tuone mnabadilisha maisha yenu kwa kile kidogo mnachokipata. Tukifanya namna hiyo, kesho na kesho kutwa wakija makatibu hao wakuu wakisema nataka tuongee na wananchi wa Nyamkazi, wavuvi wa Nyamkazi, waone kwamba ninyi mmekuwa dira nzuri mnaoleta message ya kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kusema haya na kwamba viongozi wa kwangu nimeshawatuma wahakikisha akaunti itafunguliwa haraka, watafanyaje? Watajua wao. Baada ya hapo nitahitaji ninyi njoni wakabidhi hela hiyo hata kesho saa 2 asubuhi, milioni 10 alizotoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo, wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa siku ya mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.